السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فرض علينا بمدح أفضل الأنبياء والمرسلين تكريما، وقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وجعل محبته والإيمان به فريضة على المؤمنين، فانطقه الله بقوله: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. والصلاة والسلام على هذا النبي، والصلاة والسلام على ذلك النبي صاحب الآيات البينات ومظهر الخوارق والمعجزات، وعلى آله وأصوله الأطهار وأصحابه وفصوله الأخيار، نجوم الهداية في ظلم الغوايا، وأصحاب الفضيلة والكرامة. أما بعد، يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Ndugu zangu, kwanza nitoe shukurani kwa kaka yangu na shekhe wangu, shekhe wetu wa wilaya ya Ilemela, Shekhe Mwamba, kwa kunipa fursa hii na kuzungumza mbele yenu katika mambo ambayo na imani itakuwa ni sababu ya kupata thawabu na kuelimika katika dini yetu ya Kiislamu. Lakini pili ni kushukuruni nyinyi waumini ambao mmetulia kwa ajili ya kunisikiliza. Huu ni wema mkubwa sana. Pengine mngesikia tu kwamba kuna kiongozi hapa au kuna shekhe, wote mkatoka na ningekosa mtu wa kuongea naye, lakini mmetulia na mko makini kwa ajili ya kunisikiliza. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, man asda ilaykum ma'rufa fakafiuhu wa in lam tajidu fad'u lah, yoyote anayekufanyieni wema basi mlipeni kwa kadiri ya wema aliyokufanyieni, na kama hamna cha kumlipa basi muombeeni dua. Kwa wema mlioufanya, mimi sina cha kukulipeni isipokuwa na kuombeeni dua. Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri inshallah. Ndugu zangu, naomba nichukue muda mfupi sana wa kusema, na nitasema bil ijaz, maneno mafupi ambayo yatakuwa yana maana kubwa, na sipendi nikawa nimeleta hutuba mbili msikitini. Msikilize hutuba iliyosomwa na msomaji ambayo ndiyo ujumbe wa leo katika wiki nzima, lakini pia msikilize hutuba nyingine ya kwangu, nikiwa na maana maneno nitakayoyasema ni yale yale ambayo khatibu wetu ameyazungumza, ili tuondoke na jambo moja katika Ijumaa hii ya leo. Tuseme inshallah. Khatibu amemzungumza mtume wetu Muhammad, mtume ambaye sisi tunasema ndiyo dhamana ya maisha yetu, mtume ambaye maisha yetu yapo kwake na hakuna anayeweza kulipinga hili. Mifano ya kiilmu tunayo, lakini pia hata mifano ya kiakili ipo. Tunaposema mtume ni dhamana ya maisha yetu, hatuna maana ya kwamba Mwenyezi Mungu hayupo ambaye ndiyo hasa dhamana ya maisha yetu, Lakini tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni wasila kwetu, laulahu ma kunna wala baqina. Haya maneno hayana shaka wala hayana tabu. Katika mifano ya kawaida sana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dhamana ya maisha yetu, mfano ambao hata wewe muumini wa kawaida inawezekana ikawa ni hoja kwako kwa yule ambaye aliyokusudia kumvunjia heshima na kushusha dharfia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa kila kaum ikikosea makosa makubwa katika wakati wake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashusha adhabu kwanza hapo hapo, lakini pia anawasubiri akhera pia awaadhibu. Huu ndio mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaumu nyingi sana zimepita, nisichukue muda kuelezea kwamba wakati wa Nuhu ilikuwaje, wakati wa Nabii nani ilikuwa vipi, wakati wa Lutu ilikuwa vipi, lakini ni jambo ambalo ni maarufu na Qur'ani imeeleza visa vya mitume wengi ambao watu wao walimkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumkasirisha, na Mwenyezi Mungu hakuwaacha. Walipata adhabu duniani, lakini na baada ya kupata adhabu, na sio adhabu, maana kuna adhabu na hilaki. Wale walihilikishwa, si adhabu, walihilikishwa duniani, na baada ya kuhilikishwa bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasubiri akhera. Madhambi ambayo au makosa ambayo sisi leo ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makosa hayo yameenea. Kwa nini tusihilikishwe? Na kupeni hoja ya kawaida sana. Tunapozungumza Mtume Muhammad ndio dhamana ya maisha yetu, dhamana hiyo unaiona hapo. Kama wakati wa Lutu, mfano mmoja tu mdogo sana. Wakati wa Lutu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza wale watu wa Lutu kwa makosa ya liwati, makosa ambayo Qur'ani imesema walikuwa wakiendeana wanaume kwa wanaume, makosa ambayo leo yameenea kwa kiasi kikubwa, mchanganyiko wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanaume, lakini imefikia mahala si kuendeana tu kawaida, hata ndoa leo zinafungwa, mwanaume anamuoa mwanaume mwenzake. Dunia ya leo tulikuwa tunastahili kuangamizwa kama walivyoangamizwa watu wa Lutu. Tulikuwa tunastahili kupata adhabu ile, wa amtarna alaihim hijaratan minas sama, ingeshuka mvua ya mawe hapa, ardhi chini ingekuwa juu, juu ikawa chini, tukadidimia na asingetoka mtu. Makosa haya yameenea kwa kiwango kikubwa duniani. Kwa nini sisi tusiangamizwe? Maana tumezidi sasa. Jibu lake nini? Jibu lake ni rehma ya Mtume Muhammad. Sasa tukisema tunaishi chini ya mwavuli na kivuli na dhamana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saizi hatupo. Kwa hadithi sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika mambo ambayo waliomba mitume wengi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawanyima, lakini alimjibia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliomba Mwenyezi Mungu usiuhilikishe umma wangu kwa maasi yao. Dua hiyo ndio dhamana yetu sisi ambayo kaiomba mtume. Hakuiomba Mtume Muhammad tu, dua hiyo imeombwa na mitume wote, lakini Mungu hakukubali. Kamkubalia Nabii Muhammad sallam. Huyu Nabii Muhammad ni nani? Yeye kawa nani? Tunaishi chini ya mwavuli na dhamana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabi.
Unaweza ukazitaja sifa za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na usizimalize, khatibu amegusa tu katika heshima na maana ya uwepo wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini maana kubwa ni dhamana ya maisha yetu. Ndio maana anasema ila ulahu ma kunna wala baqina, wala haina shaka kwa watu wenye kumjua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na niwaambie tu Waislamu tena bila mashaka yoyote, ukisikia popote mahala popote Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesifiwa kwa sifa yoyote nzuri, sifa yoyote nzuri, wala huna haja ya kuuliza kitabu wala ushahidi wala we amini tu, we amini tu. Narudia tena maneno haya, ukisikia mahala popote Nabii Muhammad amesifiwa kwa sifa yoyote nzuri, sifa ambayo isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe huna haja ya kuuliza ushahidi, wewe amini tu, amini. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemueleza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akampa sifa, sifa ambayo ndiyo ghayatul awsaf. Hakuna sifa nyingine kuliko hiyo, wala huhitaji tena kuuliza sifa nyingine zaidi ya hiyo ambayo ni kubwa sana, pale aliposema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Maneno haya yamezungumzwa kwa lugha ya kina sana. Watu wa vitu wanasema hapa kuna hasr, tena katika wijha alqawi ambayo ni nafyu maa alistithna, wama arsalnaka, alafu ikaja istithna illa rahmatan lilalamin. Maneno haya yanapokuja ndani ya Qur'ani katika sentensi zilizopangilika hivyo, ni kuonesha kwamba sifa iliyozungumzwa pale ni sifa iliyodhibitiwa, si sifa kila mmoja anaweza akawa nayo. Ni maneno mafupi sana, lakini yana maana pana sana. Hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa ni rehma kwa ulimwengu. Rahmatan lil alamin, rehma kwa ulimwengu. Nini maana ya rehma? Kila jambo analolifanya mwanadamu haliwezi likafanikiwa ila jambo lile liwe limechanganyika na rehma. Ukiwa unafanya biashara, hata uwe na akili ya namna gani ya biashara, hata uwe umesoma masomo gani ya kibiashara, lakini rehma kama haipo pale, biashara yako haiendi. Ukiwa ni fundi, chochote mwanadamu utakachokifanya kama rehma haipo, material ya rehma hakuna katika jambo hilo, jambo hilo halifaulu, halifaulu. Lakini si mambo tu haya tunayoyafanya katika dunia, hata pepo pia, hata pepo pia, pamoja na kujipinda na ibada zako, pamoja na kujipinda na mambo yako makubwa unayoyafanya katika kheri, unatoa sana, unaswali sana, umekwenda hija mara 10, unalala misikitini na kadhalika, uchamungu wako umekita kwa kiwango cha juu, lakini bado pepo kwako wewe imefungwa mpaka rehma ya Mwenyezi Mungu iingie pale. Rehma si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Siku moja Mtume anawaambia maswahaba, lan yudkhala ahadun amaluhu aljanna, na akatumia herufi ya lan, nasbi wa nafi wal istiqbal. Lan yudkhala ahadun, hatoingia peponi yoyote miongoni mwenu nyinyi kwa kutegemea amali zake, kutegemea matendo yake mema anayoyafanya. Lan yudkhala ahadun amaluhu aljanna, hatoingia peponi yoyote kwa kutegemea matendo yake mazuri anayoyafanya. Kauli hii masahaba walichanganyikiwa sana wakati wanaambiwa maneno hayo. Wengine ni vilema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wengine wana meno machache katika vinywa vyao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wengine wamegombana na familia zao, wamepoteza mali zao zote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu wanaambiwa bado haitoshi. Kupoteza kwao vyote hivyo bado haitoshi kwamba ni sababu ya kuwaingiza peponi. Kauli ambayo iliwasumbua kwa muda, walikaa kimya, lakini akatokea mmoja akamwambia, wala anta ya Rasulullah, hata wewe mtume pia pepo hautoiona kutegemea amali zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu jibu la kifalsafa ambalo kama hukusoma vizuri huwezi kuelewa. Akasema, wala ana illa an yataghammadani Allah bifadlihi wa rahma. Alafu mwisho akawaambia, fasaddidu wa qaribu wala yatamannayanna ahadukumul maut imma muhsinan Fala'allahu an yazdada khairan wa imma musian fala'allahu an yasta'tib. Mtume akawajibu jibu la kifalsafa, akawaambia wala ana wala mimi. Kauli hii si kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anajitoa peponi, hapana. Ana mafunzo anawafundisha hawa maswahaba. Lazima uelewe mambo, lazima uelewe. Si kwamba Mtume anajitoa yeye si mtu wa peponi, hapana. Lakini majibu haya anawafahamisha hawa maswahaba wasiridhike na amali walizozifanya wakaona tayari ni tiketi ya pepo. Moja, wasikae wasiendelee kutenda mema, wakaona kwamba wameridhika. Lakini la pili, isitoshe hiyo, wasubiri rehma ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye rehma hiyo ni nani? Ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atoingia peponi mtu kwa kutegemea matendo yake, ila pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapomiminisha kwake fadhila zake na rehma zake. Kisha akawaambia fasadidu, msiache kufanya mambo ya khair, kusudieni kufanya khair, waqaribu, na endeleeni zaidi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Wala yatamannayanna ahadukumul maut, wala astamani mmoja wenu kifo, kwa maana kasali sana, kafunga sana, akaona inatosha, bora nife niingie peponi. Imma muhsinan fala'allahu an yazdada khairan, kama akiwa ni mtu mwema katika uhai wake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asa akamuongezea wema. Wa imma musian fala'allahu an yasta'tib, na kama akiwa ni muovu katika uhai wake wa maisha, pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuondolea uovu. Ndugu zangu, hakuna kama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa ya rahma inatosha kufunika sifa zote. Ndio maana ninasema ukisikia mtume anasifiwa ana macho mazuri, we amini tu, hii ni sifa ndogo sana kwake. Wakati mwingine tunashangaa kwa sifa za kipuuzi puuzi tu ambazo mitume wengine walikuwa nazo, eti azikose Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu anauliza walizungumza kwa lugha gani na wakaelewana? Yaani una mashaka na huo mfano? Mbona ni mambo ambayo mitume waliopita walikuwa nayo, itakuwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashraful anbiya, yeye ndiyo bosi wa mitume wote. Yaani unapinga nini? Unakataa nini? Chochote ukiambiwa Muislamu kizuri, sifa ya mtume ambayo sio sifa ya Mwenyezi Mungu, wewe amini, wala usisubiri kitabu. Amini, wala usisubiri ushahidi. Wewe amini, upo tu, hauwezi kukosekana. Tuna wajibu kumheshimu Nabii Muhammad sallam, tuna wajibu kumtetea Nabii Muhammad sallam. Dharfia yake na heshima yake haikuanza kufika leo duniani. Yako pia maneno ya Mtume sallam sahih, tunasema kuntu nabiyya wa Adam baina alma'i wat-tin, cheo changu cha utume kilikuwa tayari kimekwisha kuwa na Adam hajaumbwa, yupo kati ya udongo na maji, hajawa mwanadamu kamili. Khatibu ametusomea hapa jina la Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam mama yake alihusiwa na nani amwite Muhammad. Lakini ukiangalia mbele zaidi utaona jina hili wala si la babu yake tu ndio aliyotoa kauli hii, ni jina ambalo limechaguliwa na Allah mwenyewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi mashuhur, la mashuhurin bidarajan, lakini ni mashuhuri inda al-adhhan al-muslimin am adhhan an-nas. Hadithi ambayo inajulikana sana, si mashuhuri kwa daraja ya hadithi, lakini ni mashuhuri kwa sababu inasomwa sana. Baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, kisa kirefu sisemi chote, alipoumbwa na mama yetu Hawa, wakawa peponi, wakatoka kwa makosa walioyafanya, wakapoteana. Baada ya miaka mingi walipokutana wakataka kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisa maarufu. Lakini muulize msomi yoyote unayemfahamu wewe, toba ya baba yetu Adam na Hawa, toba hizi zilikubaliwa kwa daraja ya nani, kwa sharfa ya nani, na nani aliyokuwa ni wasila kwao ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apokee toba zao kama si Nabii Muhammad sallam? Mtume hayupo wakati huo, hayupo, yeye ni wa mwisho. Adam ndo mwanadamu wa kwanza, ndiye mtume wa kwanza. Tena Adam mwenyewe anazungumza kwa hadithi sahihi, anasema siku moja alilala. Baada ya kulala, aliposhtuka akaletewa sura ya mlango wa arshi. Alipoletewa sura ya mlango wa arshi, akauangalia, akaona mlango ule umeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Adam akasema faariftu, nikafahamu kwamba huyu alioandikwa hapa atakuwa ni mbora kuliko mimi Adam. Fatawassaltu ilaihi, imekuja hivyo, fatawassaltu ilaihi, nikataka wasila kusamehewa madhambi yangu kupitia jina hilo la Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mzee alihusia aitwe Muhammad, lakini tayari Muhammad aishaandikwa katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumheshimuni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad tukimzungumzia tutakesha hapa, lakini haya yatoshe. Niendelee kukushukuruni kwa kuendelea kunisikiliza. Lakini mwisho nimepewa kazi na mkubwa wangu hapa na kaka yangu na sisi ni wadogo, tukitumwa basi lazima tutumike, kwamba kuna